Hello, mambo vipi mtazamaji wangu wa Vijana Power TV, na kukaribisha tena katika harakati zangu za kitaani. Mimi hapa mtangazaji wako Tifa HKT Official, mwanaharakati na harakati zangu za kitaa. Mchongo wangu ni ule ule tu, kusubscribe, kulike na kushare na kucomment. Big up sana Kenya, Uganda, Tanzania, Marekani huko na nchi zote ambazo sisi mamba ni mnatuzunguka, au sio? Au niseme nchi zote ambazo mnatusapoti na kutufuatilia kipindi chetu hiki cha harakati za kitaa na kucomment na kulike na kushare, kusubscribe ndo mchongo ambao ulokuwepo hivi sasa. Sasa hivi hapa nipo na faza yangu hapa pembeni. Leo nimekuja kujifundisha, maana mimi ni mtoto wa kike. Nimekuja kujifundisha hata wewe mtazamaji wangu ambao unanitazama pande hizo ambazo nimezitaja, tujifundishe leo UROJO ni nini? Eh? Mimi kusema kweli sijai kula UROJO, lakini nasikia tu wanasifia UROJO ni mtamu. Sasa UROJO ni nini?
Vijana Power.
Faza, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Salama za kwako ndugu mtangazaji.
Salama kabisa. Alhamdulillah.
Haya, karibu.
Faza, mimi nataka kujua UROJO ni nini?
UROJO ni chakula kama chakula. Ni chakula ambacho ni kizuri sana na ni chakula sana, wenyewe wanasema yani chakula cha watu wa pwani, lakini sasa hivi si chakula tu cha watu wa pwani, yani chakula cha kila mtu.
Ndio.
Umeona? Ni chakula tunakiandaa, prosesi zake ni nyama, viazi. Umeelewa? Yani kama chakula cha asili.
Ndio.
Yani hichi hatutumii mafuta. Umeona? Sana. Yani vitu vyote vya kuchemsha.
Ndio.
Tunachemsha. Tunachemsha viazi. Tunachemsha yani pale yani tunakuwa na ukwaju, tunakuwa na nyama hizi hapa.
Ndio.
Na nyama huwa tuna yani hii tunaitia viungo ambapo yani ukishatia viungo yani hata mbichi unaweza ukaila kwa sababu tayari tumeshaua bakteria wanyama.
Nyama nao unachemsha? Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukimaliza hapo ndo tunaiandaa kule mbele, tunachoma, tunauza katika UROJO.
Ndio. Na hizi stiki zina kazi gani katika UROJO wetu?
Stiki hizi huwa tunaweka katika nyama
Kama mishikaki.
kama mishikaki. Tukishamaliza hapo ndo tunachoma mbele.
Ah, kwa unaichoma.
Kwa hiyo tunachoma afu tunachanganya katika UROJO.
Ha.
Kwa sababu UROJO una vitu vingi sana.
Kwa unataka kuniambia yani nyama ikishachomwa alafu unaitoa kwenye hizi stiki?
Tunatoa katika stiki tunachanganya katika UROJO.
Aha. Wakati huo huo UROJO ambao unapikwa na viazi baba.
Tunapika na viazi, tunapika na ukwaju, yani kitu cha asili. Yani vitu vya asili asili.
Ndio. Unakuwa kama uji, yani unakuwaje?
Yani huo UROJO unakuwa kama uji. Yani kama uji. Lakini kwa sababu inakuwa na vitu kama hivi tukishachanganya ndio inakuwa yani hapo ndio tunapata UROJO uliokuwa umekamilika.
UROJO. Kwa hizi nyama zinatiwa haziswagwi, yani
Hizi nyama huwa hatusagi, yani hizi nyama kunakuwa na mayai ya kuchemsha. Vyote hivyo tunachanganya pia
hivyo vyote vinapatikana kwenye UROJO.
kwenye UROJO hivyo.
We. Na hivi vitunguu unavifanyaje fanyaje?
Hivi ni vitunguu, yani tukishamaliza yani tukishamaliza kunani tu huwa tunavitwanga, tunachanganya kwenye nyama.
Kwenye aha.
Ndio maana nikwambia kwamba tunaua bakteria. Yani tunachanganya vitunguu saumu, bizari nyembamba hii na tangawizi hizi hapa.
Ndio. Ndio. Na kwenye UROJO kinatiwa nini? Sukari, chumvi.
Ni chumvi, chumvi. UROJO ni chumvi.
Na mayai hapa sijayaona.
Mayai hapa yani mpaka baadaye, yani tuchukue mayai tuchemshe.
Ndio. Mtazamaji wangu wa Vijana Power, kama nilivyokuambia mimi kwenye hili swala ni mshamba, pia sijawahi kula. Ukweli kabisa na Mwenyezi Mungu shahidi, UROJO sijawahi kula. Hapa baba amesema hivi, hii mishikaki anachoma, akishachoma anatia kwenye viazi ambavyo tayari vitakuwa navyo vimeiva, anachanganya na mayai. Sasa turudi kwake baba tena kidogo, maana UROJO tunajuaga unakula tu wenzetu wale Waarabu, Wapemba, unajua Watanga UROJO. Tunataka tujue ladha yake inakuwaje. Hebu njoo tuone. Baba, UROJO ladha yake hapo.
Ladha yake inakuwa ni ugwadu ugwadu kidogo, kwa sababu huwa mara nyingi huwa tunachanganya na ukwaju. Baada ya embe, maana UROJO huwa unapikiwa embe, lakini sasa kwa sababu embe sasa hivi hamna, tunachanganya ukwaju, unakuwa na ugwadu kidogo. Ni mzuri kwa kusema kweli.
Kwa inakuwa na ugwadu ugwadu hivi.
Kwa hiyo yani huwa wanapenda sana watu kwa sababu ya ugwadu ugwadu.
Na wewe hii biashara yako unafanyia kwenye mahoteli makubwa au una kiofisi chako?
Yani kiofisi changu niko pale, niko mje huko barabarani.
Pale center pale.
Ndio.
Na huo unapimaje UROJO wako?
UROJO ni shilingi 2500, 1500, 2000. Yaani ikiwa na yai shilingi 2500. Ikiwa haina yai ni shilingi 2000, 1500.
Sasa yale mayai unayachemsha, unaweka mazima au unakata?
Yani ile yai likishachemshwa huwa tunakata, tunatoa na kijiko.
Ndio unachanganya kwenye UROJO.
Tunachanganya kwenye UROJO.
Kwa hiyo hapo unapata ladha ya yai, nyama, ukwaju na viazi.
Yai, nyama, viazi, na viazi. Ndio.
Ah, mashallah jamani. Saa ngapi UROJO unakuwa tayari? Maana mimi leo nitoa ushamba.
Yani hapa sisi maandalizi yetu, yani ikifika saa 10 neti, yani tuko barabarani tunafanya biashara.
Unakuwa tayari. Na labda mtu akitaka kufika kwenye ofisi yako ya UROJO, hanafikaje fikaje?
Ana hapa yani anashuka, yani anakuja msikiti wa Ijumaa ndo tunapopatikana na ndo tunapopatikana hichi kitu hicho, yani UROJO.
Ndio. Kwa msikiti unaitwa msikiti wa Ijumaa.
Msikiti wa Ijumaa. Msikiti wa Ijumaa.
Ndio.
Yani opposite na msikiti wa Ijumaa. Tupo hapo tuna, yani akija mtu wote akiuliza pale ndo anaambiwa bwana UROJO yule pale.
Ndio. Na labda kwa mawasiliano ya simu.
Namba ya simu ni 0711 29 76 05.
Ndio. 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 Sawa. Baba, mimi naomba nikushukuru sana kwa sababu unajua katika mapishi unaweza ukaambiwa kuanzia moja mara mpaka mbili, ukitoka hapo umesahau. Mimi ndo wa kwanza hapa umenielekeza, lakini mpaka sasa hivi nimesahau. Na labda mtu akitaka kujifunza UROJO akija kwako, baba nifundishe, au akisema baba mimi kuna moja mbili tatu nielekeze, kuna tozo yoyote ya hela?
Tozo ya hela kwa sababu tayari ni mwanafunzi na anahitaji kujua biashara. Yani tozo inakuwepo kidogo.
Kiasi gani? Kiwango chake?
Yani sisi tunafanya kama shilingi 50,000 kwa mwezi mmoja.
Ndio. Na miezi mingapi huyo mwanafunzi anakuwa tayari?
Kama kichwa chake ni chepesi mwezi mmoja anakuwa tayari, lakini kuna wengine labda hata miezi miwili mitatu ndo yani hapo anakuwa tayari kaiva.
Ndo kaiva.
Na kaiva na ndo anaweza kutengeneza biashara.
Sawa. Sasa baba, labda nikuulize wewe, huu msingi wako wa UROJO ulianza na kiasi gani?
Yani msingi wangu UROJO mimi nilianza kama na 150,000. Lakini sasa hivi kidogo nashukuru, yani tunaendelea kwenye 200,000 sasa. Tumesimamia kwa sababu kila kitu sasa hivi kimepanda bei.
Ndio.
Yani ukienda kwenye mafuta, kwa sababu tunatumia kidogo mafuta kwa ajili ya chips, bagia za kunde, hivyo huwa tunatia nani yani.
Kwa hapo hapo unakaanga chipsi na bagia.
Yani chips ile wenyewe yani zinaitwa crisps za mihogo. Yani tunakwangua na kibati, baadaye tunachanganya vyote hivyo vinachanganywa humo katika UROJO.
Kwenye UROJO.
Na bagia za kunde.
Na bagia kwenye UROJO.
Kwenye UROJO zinachanganywa hivi.
Hey. Haya mtazamaji wangu, ulikuwa unajua kama UROJO unapikwa hadi na ile nini clips za miogo? Je, ulikuwa unajua hadi bagia zinatiwa kwenye UROJO? Mimi na wewe wote tulikuwa hatujui. Sasa kikubwa zaidi mchongo, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Vijana Power TV ndo tunafundisha jamii. Kama hivyo unavyosikia, bado usibanduke kwenye TV yako, tunaendelea kujifunza vingine. Kitu gani kingine baba kinawekwa kwenye UROJO?
Pilipili, yani pilipili mzuri ya kutwanga, yani inatoa vitunguu saumu, pilipili unachanganya katika UROJO ndio unapata ladha kamili iliyokuwa imekamilika.
Yaani hiyo ndo final UROJO.
Yani hapo ndo tumemaliza kazi.
Ha. Sasa ni vipi kama mtu anakuwa hali pilipili? Unajua kuna wengine wana madonda ya tumbo.
Ni kweli, yani alikuwa hali pilipili anaiangalia tu. Lakini alikuwa anakula pilipili huwa anaweka hata vijiko viwili, lakini vijiko viwili ni vingi, yani anaweka kijiko kimoja kwa sababu kimoja ndo inamaliza hiyo, ndo nusu, ndo nusu, yani hiyo ndo dozi kamili yani.
Ha. Kimoja. Final. Kwa mimi nikitaka leo kula UROJO lazima tena niweke na pilipili UROJO ukamilike.
Yani hapo sasa ndo utakuwa umekamilisha mambo ya UROJO.
Ndio. Je, wewe ulijifunza hii kazi?
Nilijifunza.
Na
Nilienda msikiti wa Kiblateni kwa Mama Bai, mama wa Kihindi.
Nilipiga kazi yani pale nilijifunza karibia miezi 2.
Ndio.
Yani baada ya kutoka pale akaniambia mama, wewe umeiva. Umeona? Wewe nenda. Yani ilikuwa 98.
Mwaka 98. Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi mimi nimeiva, yani popote mimi nakaa nafanya kazi.
Sasa kama mwaka 98 ndio umejifunza mpaka sasa hivi una muda gani kwenye hii biashara?
Ni miaka mingi sana sasa hivi. Na miaka mingi kwa sababu nilifanya nikaacha.
Ndio.
Umeona? Nikasema hii kazi sitaki tena, nikaja tena nikafanya tena. Nikarudia tena mwaka 2000 na ngapi hapa na 8 tena hapa.
Ndio.
Ndio nikaja nikarudia tena huko.
Shukrani sana, maana nasikia hiki chakula huko Unguja ndo wanapenda sana.
Unguja wanapenda sana, yani Unguja, Tanga, hichi ndio chakula wanakipenda sana. Sababu haya.
Sawa babangu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Salmu Saidi Ali.
Sawa, na unaweza kurudia namba yako ya simu?
Namba yangu ya simu ni 0711 29 76 05.
Ndio. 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 Shukrani sana.
Asante sana dada, karibu tena.
Aya, kazi njema.
Haya, karibu uje ule urojo leo bwana.
Sawa, nitakuja.
Haya.
Sawa. Mtazamaji wangu wa Vijana Power, kama tulivyomsikiliza hapa baba, matengenezo ya urojo kuanzia mwanzo mpaka hivi napofunga kipindi changu. Na namba yake ya simu itapita hapo kwenye TV yako kama utakuwa unahitaji kula urojo. Urojo huu unachanganywa na vitu vingi jamani, sijawahi kujua wala sijawahi kusikia. Leo mimi jioni, mtangazaji wako wa Vijana Power TV, nitafika kwenye msikiti wa Ijumaa ili nije kuonja urojo. Baba ameniambia nifike nionje urojo. Mchongo upo pale pale. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Kwenye kamera yangu nipo na mtu mbadi, mtoto la kindengeleko wanamuita Masunda Boy. Ni mimi hapa mtangazaji wako Tifa AKT Official, mwanaharakati na harakati zangu za kitaa. Instagram Vijana Power TV, Facebook Vijana Power TV. Tukutane tena wiki ijayo.